Kilimo cha majani chai nchini KTDA imesema kwamba kiwango cha majani chai ambacho hakijauzwa ni kilo milioni 60. Akizungumza wakati wa kongamano la washikadau wa sekta hiyo jijini Mombasa, mwenyekiti wa mamlaka hiyo Enos Njeru amesema kwamba kufikia sasa jumla ya kilo milioni 40 za majani chai zimeuzwa. Amesema kwamba idadi hiyo ya juu ya majani chai ambayo haijauzwa ni kutokana na uzalishaji wa juu wa zao hilo unaosababishwa na hali nzuri ya hewa pamoja na mbolea ya ruzuku.
So moving forward here, we don't have anything that will bar or block us in implementing whatever was required to be done so that we reform this sector. And I want to assure farmer that collectively with them and all other stakeholders in the value chain, when we work together, we will deliver and everyone will be happy about what we are about to do.
This year is good in terms of what the managed 71 factories are contributed in terms of production. And to say, last year when we characterized as a subsector, they done 266 million, and the endorsement for this year is 319 million kilos. That means if you check the contribution value, the GDP is high. And again, the money that will go to the pockets of the farmers again is high compared to last year.
Kwingineko, waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda Salim Mvurya amesema kwamba jumla ya kampuni 97 zimetuma maombi ya kutaka kuwekeza.